Sallallahu alaihi wasallam kila mwezi anasema huu ni mwezi wangu mwenyewe. Mwezi wa Ramadhani una baraka zake. Watu wengi tumekuwa nao mwaka jana hapa, na wengine waliweka nia ya kufunga mwezi huu kwa kujua mwezi huu ukiwakuta wako hai basi watafanya toba kwa Mola wao na wataweza kufanya ibada ili kuweka mambo yao sawa, lakini haikuwa hivyo. Wengine hawakufikia. Wengine siku moja kabla Mwenyezi Mungu ametamatisha uhai wao. Kwa sisi ambao tunapata bahati ya kufikia mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa ibada, mwezi wa kujisafisha na mwezi wa kurejea kwa Mola wetu. Na mashehe, mnajua wenzetu walikuwa wakiishi miaka mingi sana, walikuwa wanapata muda wa kufanya ibada kwa miaka mingi. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wetu ni mdogo, lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea namna ya kuweza kupata fadhila nyingi kama wenzetu. Ndio maana ametuambia ukitoa sadaka hii utapata mara kadhaa. Mwezi wa Ramadhani ukifanya moja utapata mara kadhaa. Ukienda hija ukitenda moja pale haram moja utapata mara kadhaa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu sisi umri wetu ni mfupi na tunaambiwa tukizidi sana miaka mingapi? 70 eh? Sasa tumepewa na sababu mojawapo hata mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada. Kwa nini mwezi wa Ramadhani? Mashehe zangu mnafahamu, tunasema hikima kubwa ya kwa nini mwezi wa Ramadhani anayejua Mwenyezi Mungu peke yake. Mengine unasema uweze kuwa mcha Mungu, uweze kufanya ibada sana, uweze kutengeneza afya yako, lakini kubwa zaidi analijua mwenyewe. Kwa nini ametuambia tufunge mwezi wa Ramadhani? Na anasema nimefaradhisha mfunge kama waliotangulia kabla yenu. Kwa hiyo ni mwezi wenye hikima kubwa, na mengine hatuyajui. Yale tuliyoweza kujua ni kwa ajili ya afya zetu, lakini lingine tuweze kufahamu hata wale ambao hawana uwezo wanapata shida namna gani, kwa sababu unaposhinda na njaa kwa kweli wewe unakula kila siku, umejaza friji, umejaza chakula, huoni changamoto ya chakula, lakini kuna watu wana shida na njaa. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kufunga, hata sisi tuone wale ambao hawana uwezo wanapokuwa wanaishi wanapata shida namna gani. Na mashehe zangu nafahamu kuna hadithi nyingi. Roho ya mwanadamu iliumbwa na kiburi, na kiburi hata iliwekwa kwenye moto bado haikuweza kumtambua Mwenyezi Mungu. Akasema wewe nani? Wewe ni wewe, mimi ni mimi. Lakini baada ya kushindishwa njaa ikasema wewe ni Mola wangu na mimi ni nani? Kwa hiyo unaona swala la njaa lilivyo. Kwa hiyo unapofunga unapata kujua wengine wanapata shida, wanapata changamoto namna gani, tuweze kuwasaidia. Na hilo unalofanya hapa Shehe pamoja na wenzako, mnafanya jambo jema sana kuhakikisha kwamba watu wanapata iftari ambayo inakidhi haja. Lingine ambalo niseme kabla sijatamka tunachochangia, tumeambiwa kwenye vitabu vya dini kuweza kutoa sadaka zinazoendelea, kwa sababu mtu unapofariki kitabu chako kinasomwa kwa yale uliyofanya ukiwa hai. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine kwa sadaka inayoendelea, aidha ukawa umeacha mtoto mwema au ukawa na elimu yenye manufaa, au ukatengeza miski na vitu kama hivyo, bado unaendelea kupata. Sasa sisi ambao tuko hapa wote tuna wazazi. Wazazi wetu wametufikisha tulipofika, lakini mzazi yote anafurahi, anafarijika anapokuwa na mtoto mwema, na hasa wale ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo niwaombe kwamba tukumbuke kuwafanyia sadaka wazazi wetu waliotangulia. Na miongoni mwa sadaka nzuri ni sadaka, hata kufanya mambo haya kufuturisha ni sadaka. Na Mwenyezi Mungu anatuambia watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka.
Safisheni afya zenu kwa sadaka. Kila jambo unapotoa sadaka lina kheri kwako. Kwa hiyo ukitoa sadaka hapa kwa waliotangulia unawatolea wao wanapata, lakini na wewe pia utapata kwa sadaka uliotoa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani ni vyema sisi ambao tuko hapa, tuko hai, hatujui kesho yetu ikoje. Tunaambiwa tuishi kama tutaishi milele na tuishi kama tutafariki kesho. Kwa hiyo lazima ukumbuke, kama unajenga, unaweka tofali 5 kwenye msingi kule, basi unahakikisha unafanya utaratibu wa kuweka tofali 5 ambazo kesho utazikuta mbele ya Mwenyezi Mungu kule akujengee. Ukijenga, kuna jinsi ya kujenga kule akhera yako. Ukiwekeza hapa, basi kidogo wekeza kule. Unaweza ukapambana ukawekeza hapa mpaka jengo linaisha, limeisha kabla hujaingia Mwenyezi Mungu akuchukua kule hujaweka chochote. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri, ukaweka kidogo na kule ukaweka kidogo. Siku zote hakitoshi. Cha muhimu tu kama una nia ya kutoa. Baada ya kusema hayo, Sheikh, nisiwapotezee muda, niseme sasa mimi na familia mimi tutatoa kama ifuatavyo. Marehemu baba yangu mzazi Alhaji Musa Juma Kunenge nitamtolea milioni 3.
Takbir!
Marehemu mama yangu mzazi Hajat Khadija Ahmed Mkama nitamtolea milioni 3.
Takbir!
Mheshimiwa Hajat Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitamtolea milioni 3.
Takbir!
Marehemu kaka yangu Alhaji Hussein Musa Kunenge nitamtolea milioni 2.
Takbir!
Allahu Akbar.
Babu yangu mzaa baba Mzee Juma Kunenge nitamtolea milioni 1.
Takbir!
Babu yangu mzaa mama Mzee Ahmed Mkama nitamtolea milioni 1.
Allahu Akbar.
Takbir!
Marehemu bibi yangu mzaa baba Bi Aisha Kunenge nitamtolea milioni 1.
Takbir!
Allahu Akbar.
Marehemu bibi yangu mzaa mama Bi Aisha Mkama nitamtolea milioni 1.
Wanafunzi takbir! Takbir!
Allah.
Mimi mwenyewe nitatoa milioni 1.
Takbir!
Mke wangu nitamtolea milioni 1.
Takbir!
Mwanangu wa kiume nitamtolea milioni 1.
Takbir!
Binti yangu mdogo wa kike nitamtolea milioni 1.
Takbir!
Dada yangu rafiki yangu Mheshimiwa Khadija Nasir Ali, mkuu wa wilaya ya Mkuranga, nitamtolea milioni 1.
Takbir!
Naamini zinafika kama 20. Nitatoa milioni 20 inshallah. Kesho tutafanya utaratibu mzipate. Nawashukuruni sana. Baada
Takbir! Wanafunzi bado mikono juu. Takbir mkuu wa mkoa. Pongezi kwa mkuu wa mkoa.
Shehe, hatuhitaji pongezi. Huwa naona magari anasema hadha min fadhilillah, kile ambacho Mwenyezi Mungu ametukopesha, kwa sababu tulichonacho Mwenyezi Mungu ametupa tufanye naye biashara. Sasa sisi hatuelewi. Mimi nawaambia wenzangu, kuingia peponi rahisi sana. Mwenyezi Mungu ametuambia jinsi ya kuingia peponi, anakupa uwezo utumie ulichonacho kidogo kufanya biashara. Yeye hahitaji chochote kutoka kwetu. Baada ya kusema hayo, basi nitamke zoezi la kuchangia nimelifungua rasmi, turudi tuendeshe kama ambavyo tumepanga. Asante. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.